Tunamalizia fungu la 10.
Fungu la 10 linasemaje?
Ili fungu la 10 ni kwa ajili ya kuwafutulisha watu.
Kwa ajili ya kuwafutulisha watu. Leo mmemfutulisha.
Leo
Leo mmewafutulisha watu.
tumewafutulisha Yanga, tumewaambia wameingia kwenye mfumo. Wameingia kwenye mfumo. Yaani kazi walioifanya leo wamepunguza magoli. Lakini leo tulikuwa tunawapiga kifurushi na leo tulikuwa tunawaonyesha sisi ni wakubwa, tunacheza klabu bingwa. Na leo tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kukutana na WYDAD Casablanca.
Bwana kuniambia mkubwa ni mkubwa, tunataka tu pale pale.
Mtoto huwa halali na hela, mtoto analala na nepi. Leo tumewawekea golikipa namba 3
Yule alikuwa namba 3.
kuwaonyesha ubora wa Simba. Tumewawekea golikipa namba 3 Ali Salimu, na vile vile wameutafuta mpira kwa tochi. Nataka kuambia Watanzania, Simba ndiyo klabu kubwa Afrika, sisi ndio wakubwa. Na nataka niwaambie tena, Yanga Afrika, ubingwa huu mkiuchukua ubingwa huu, mimi nastaafu kusafiri safari zote za Simba Sports.
Kwa Mwakitalima, matokeo ya leo yaliyopatikana na kupa matumaini ya kunyang'anya ubingwa kutoka kwa mtani.
Narudi tena, wanakwenda nyumbani Mbeya City, narudi kwenda kupiga kambi Mbeya City. Mkija Mbeya hamtoki, iwe jua iwe mvua, Yanga Mbeya hamtoki. Mtatuachia pointi zetu 3, na kwa wajelajela mtatuachia pointi 3, alafu tutakutana mwisho wa msimu wakati tunakula Idi pamoja.
Unazungumzaje uwezo wa kocha Robertinho?
Leo wamekutana na Pila Biliani, wamekutana na Pila Brazil. Ukivichanganya vile unakutana na Samba Loketo. Kwa hiyo leo wamepigwa Samba Loketo. Mpira wa leo ni waombe wana Simba, endeleeni kunywa mtori, nyama mtazikuta chini. Sasa hivi ukiingia kwenye mfumo basi tumemaliza.
Mwakitalima, ni wazi kwamba Nabi kwa Robertinho hamna kitu tena.
Umeshasema Nabi, yule anaitwa Nabi anabeti. Robertinho anafundisha mpira. Toa Nyoni, ingiza na Solo Kapama. Umenielewa? Leo alimwambia Aishi Manula unaumwa, kaa Beno, kaa pembeni, muache acheze Ali Salimu. Golikipa namba 3 wa Simba, kijana mdogo miaka 24, ameenda kuzuia mishababi mibaba. Oh, watu leo
Hii performance ya leo ya Simba inaonyesha inaenda kuwatia nguvu gani sasa katika mchezo wa kimataifa?
Tukutane na mechi na WYDAD. Ila leo niwaambie tu Yanga wameloa tena, wameloa na mvua, wameloa leo.
Sema kwamba mnyama kwenye mvua lazima atoboe. Kuna kuwaga na siri gani hapa?
Unajua Simba mvua ikinyesha ndio anawinda. Simba mvua ikinyesha ndio anawinda, kwa sababu wanyama wengi wanajificha kwenye miti, ndipo mnyama anakuja, anang'ata. Hatari. Naombeni niwaambie waandishi wa habari, waambieni Yanga walikuwa wanaishi kwa mazoea, waache kwa kukalili. Mpira uchezwi chumbani, mpira unachezwa uwanjani. Wameishi kwa kukalili, wamekutana na kitu, wameangukiwa na kitu kizito. Niwaombeni tukutane mechi na WYDAD Casablanca. Kibu Dennis, goli la Kibu Dennis, hata kama una malaria, hebu tuache vurugu. Kama una malaria, kama unaumwa ugonjwa wowote, ukisema tu goli la Kibu Dennis unapona. Ukienda kwenye benki Masako haya unapewa mkopo kwa goli la Kibu Dennis. Amepiga goli, lile goli la Kibu limepigwa kutoka Sudani limekuja kudondoka Tanzania. Yaani kama ni goli la Kibu ndio ile kombola la zamani mnalikumbuka, lilikuwa linaitwa Skadi. Amepiga kombola yule Djigui Diarra amebaki amesimama tu kama anaomba msaada kwenye mataa ya flyover Ubungo.
Kuna mashabiki wa Yanga walisema kwamba Chama huwa afurukuti kwenye mechi za watani.
Tukutane
Leo imekuwaje uwezo wa Chama?
leo. Chama, umemwona Chama hajaenda chini, hajaguswa, na ndio mchezaji peke yake uwanja mzima ametoka na jezi yake safi kabisa. Yaani Chama anacheza mpira ule unakwambia don't touch me, usiniguse, chukua mpira weka pale, rudi huku. Wana Simba leo tunakwenda, kuna watu wamelala na viatu.
Ila wana Simba wa leo, naomba nikawaambie, namuomba Mama Samia na serikali yake atuache kesho tuamke hata saa 4 asubuhi tupumzike. Angetuacha.
Salamu zako kwa Ally Kamwe, msemaji wa afisa habari wa klabu ya Yanga, unampa salamu gani?
Ally Kamwe, narudia tena, Ally Kamwe mpira ameujua 2014. Ally Kamwe mpira kaujua 2014. Kwa hiyo tumsamee, mtoto halali na hela, mtoto huwa analala na nepi.
Naomba pongezi kwa kipaji Salimu.
Alafu usiniambie habari ya msemaji eti Ally Kamwe. Msemaji Tanzania hii ni mmoja tu, Ahmed Ally, wengine washereheshaji tu hao. Wengine tu washereheshaji. Asanteni jamani. Tuko pamoja.